Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, makao makuu ya mkoa wa taasisi hapa Arusha, nitarejesha zaidi ya shilingi bilioni 1.36 ambazo ni fedha za umma na kodi mbalimbali za serikali zilizokuwa zimechepushwa kwa njia ya rushwa, kufanyiwa ubadhirifu na watuhumiwa mbalimbali kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007 kama ifuatavyo. Moja, fedha za umma za mashirika ya hifadhi ya PSSF na NSSF. Ndugu wanahabari, katika tukio la leo nitakabidhi zaidi ya shilingi milioni 212 za mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF. Fedha hizi tutakazozikabidhi ni kati ya shilingi milioni 293 ambazo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imeziokoa katika uchunguzi kufuatia vitendo vya rushwa vilivyopelekea uingiaji wa mikataba mibovu pamoja na udanganyifu wa dhamana. Kati ya fedha hizo tayari shilingi milioni 77 zilishawekwa katika akaunti ya PSSF. Fedha hizi za umma za watumishi zilichepushwa kwa njia za rushwa na waajiri mbalimbali wasio waaminifu na hivyo kutaka kujinufaisha wao binafsi kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Fedha hizi pia ni sehemu ya shilingi bilioni 1.86 zilizotolewa kinyume cha sheria na taratibu zinazosimamia vyama vya ushirika vikiwemo SACCOS, ambapo SACCOS za AUWASA na AICC za jijini Arusha zilipokea fedha tajwa na kushindwa kuzirejesha fedha hizo serikalini kwa wakati. Aidha, tumefanikiwa, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imefanikiwa ulipwaji wa zaidi ya shilingi milioni 7.6 ambazo ni fedha za mfuko wa taifa ya hifadhi ya jamii NSSF. Fedha hizi ni makato ya michango ya watumishi yaliyopaswa kuwasilishwa NSSF tawi la Arusha kama ambavyo sheria zinaelekeza, lakini fedha hizo zilichepushwa kwa njia za rushwa na waajiri. Na hapa kinachofanyika kwa kweli ni kufanya matumizi mabaya ya ofisi, ambalo ndani ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu cha 31 kutumia mamlaka, kutumia ofisi vibaya ni kosa la rushwa. Kwa hiyo fedha hizi zote zilikuwa zinataka kuchepushwa kwa sababu baadhi ya viongozi waliopewa dhamana walitumia mamlaka yao na matumizi mabaya ya ofisi zao kutaka kuzichepusha hizi fedha. Na sasa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imeweza kupambana na kuweza kuzirejesha. Kwa hiyo natoa rai kwa waajiri wote nchini kuhakikisha kuwa wanawasilisha makato ya michango ya akiba za waajiriwa wao katika mifuko stahiki ya hifadhi za jamii. Kutenda kinyume na hapo ni kufanya matumizi mabaya ya ofisi yanayovunja sheria, jambo ambalo ni kosa la rushwa kwa mujibu wa kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Kwa taasisi au mtu yeyote atakayepokea mkopo wa serikali na kushindwa kuurejesha kwa wakati, afahamu kwamba kufanya hivyo ni kosa la jinai pamoja na rushwa, kwani kwa kupitia fedha hizo muhusika atakuwa amezitumia kujinufaisha kwa matumizi binafsi na hivyo kutenda kosa la rushwa. Ndugu waandishi wa habari, katika uchunguzi tuliofanya jijini hapa Arusha kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania tawi la Arusha, Tulibaini makosa ya rushwa ya ubadhirifu pamoja na uhujumu uchumi yaliyosababisha upotevu wa fedha za kodi za serikali zaidi ya shilingi milioni 519. Fedha hizi ni kodi za serikali ambayo kwa njia za rushwa ilikwepwa kulipwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, tawi la Arusha, kutoka kwa makampuni mbalimbali ya utalii, makampuni ya ujenzi pamoja na makampuni ya kilimo yaliyopo hapa jijini Arusha. Kitendo hiki cha kukwepa kulipa kodi halali ya serikali ni kosa chini ya sheria ya uhujumu uchumi pamoja na sheria ya kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Kiasi hicho chote cha shilingi milioni 519 tayari kilishawekwa kwenye akaunti ya TRA tawi la Arusha. Naomba nitoe rai kwa makampuni mengine yote nchini kuhakikisha kwamba wanalipa kodi halali ya serikali kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza biashara zao, kwani kukwepa kulipa kodi kwa njia za rushwa ni sawa na uhujumu uchumi na hivyo kuchelewesha maendeleo ya Watanzania.